Hey, ni group admin. Chop on the things, bro.
Chop the things, bro.
So it's about time kwenye group admin. This is Aaliyah. Imeshawahi kutokea, like in serious note, ishawahi kutokea kwamba unamdai mtu mpaka yani unaamua tu umwachie tu sasa?
Kukuacha inakuwa zoezi kidogo.
Ah, mambo naacha, usiseme hivyo.
Sema kuna chenga, kuna mtu anachenga mpaka anakuboa yani. Yaani tarehe 6 tu.
Sasa hivi, sasa hivi,
Ikifika tarehe 6.
Ishawahi kutokea.
kali kali, sasa hivi. Unajua
Anyway, sawa. So ku make long story short, hakuna mtu ambaye hajawahi kukopa au kukopwa.
Yeah.
You understand? Na kuna mbinu tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunatumia kudai au kutaka vyetu virudi, au sio?
Yeah.
Ila mimi leo ningependa kujua ni njia gani au mbinu gani ambazo unatumia kuweza kupata pesa zako kwa mdeni wako ambaye anakusumbua kukulipa.
Mtu akishakwambia nilipe nisepe, hataki maelezo mengi.
No more talk.
Kaka, naomba changu.
Kaka utatoa, utacheua tu.
Naondoka, mimi nimeshakata tiketi.
Utabeua tu chief.
takutumia huko huko ukifika. Wewe nenda.
Aliye wewe mtu unayemdai unaweza kumkazia kabisa serious kwamba yani sasa bana leo ni mwisho.
Mimi kipaji hicho kiukweli sina.
Umesikia nikwambie kitu? Kuna mtu mimi nilikuwa namdai vizuri sana. Na siku zote mtu anayekuja kukopa, muogope yule anayekuja kwa kuwa chini sana, ana kunyenyekea. For real yani. Mshikaji yani namdai, yani unajua yani mimi sikutegemea. Yani nilikopo nimetegemea ni kama wewe hapa Aaliyah hivi utaniambia tu bana fresh nitakupa siku fulani, fresh nitakupa siku fulani utanipa. Sasa naona unabadilika yani. Alafu na wewe pia unakuwa mkali kwamba yani unanipiga kalenda, unanipiga kalenda ambazo hazieleweki. Nikajiuliza kwani Mabatini ni wapi?
Unaenda polisi.
Mabatini kama mabatini.
It doesn't help.
Mimi umenisaidia. Wewe je, nikwambie kitu, Calypso, njia rahisi kama unamdai mtu, ripoti.
Inabidi tutumie ustaarabu, lakini ustaarabu unaposhindikana inabidi namna ifanyike.
Ustaarabu gani?
Johnny Joe sio yule unao.
Kwa namna yoyote ile inabidi ucheue tu. Ustaarabu tu.
Ila mi to be honest naona njia nzuri ya kumdai mtu ni kumfanyia fujo. To be honest, siwezi nikakukopesha 100,000 ukaniambia mwisho wa mwezi
Hapana.
No, njia nzuri ni kufuata sheria.
unakurudishia. Sheria, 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 sheria.
Sheria ni njia nzuri pia.
Sheria sawa, lakini tusifikane mbali. Kwani niende kuharibia faili lako?
Kwenye sheria sio
Kiukweli
Mimi
mbali.
mimi
nitakudai mbele ya boyfriend wako, nitakudai mbele ya demu wako, nitakudai mbele ya mama yako, nitakudai mbele ya marafiki zako, nitakudai barabarani.
okay, mimi naona kama it depends pia na kiwango cha pesa ambayo mtu unamdai.
If you
Kwa mfano mimi kama nakudai pesa, kuna pesa nyingine huwezi kufanya drama kama hizo.
Alia, money is money. Shilingi ngapi vile? Kama shilingi
Unamdai mtu 2000 kali, 5000.
ngapi?
Block 89.